Na wanaume wanaopitia visa vya dhuluma katika jamii wamehimizwa kujitokeza ili kupata usaidizi baada ya kuendelea kuumia kimya kimya. Akizungumza wakati wa hafla ya kuhamasisha wanawake 200 kuhusu kumbatia table banking na merry-go-round ili kujikimu maishani, afisa wa shirika la Nyando Social Justice Center Karen Wamboi Omanga amesema kuwa wanaume wengi wanapigwa na wake wao ila wameamua kutopiga ripoti. Wananyando Social Justice Center walituzwa na shirika la Barefoot Law mwaka jana baada ya kuibuka washindi kwenye shindano la mradi bora unaochangia kupunguza visa vya dhuluma za jinsia hasa dhidi ya wanawake na wasichana katika jamii. Afisa wa shirika hilo Wanjiru Muteru amesema kuwa wanashirikiana na mashirika yanayotumia uvumbuzi kuhakikisha upatikanaji wa haki mashinani.
Sisi tunachukua kesi hata za wanaume, na kusema ukweli, idadi ya kesi za wanaume kupigwa ni nyingi, lakini ile changamoto tuko naye ni kwa sababu wanaume hawapigi ripoti. Wanaume wanaogopa kwa sababu nurturing vile ambayo tulilelewa na pia culture yetu na values zetu za Kijaluo. Tuliweza kulelewa kwamba tunaambiwa mwanaume ni kunyamazia maneno. Saa hizi nikizungumza najua sauti yangu itafikia kwa wengi kupitia kwenu, watu ambaye ni wa media. Tafadhali muweze kuongea na wanaume waweze kupiga ripoti, kwa sababu tumechoka na kupoteza wanaume ambaye wameshikwa na depression, hawawezi kuongea, wamelea watoto wao na badala ya kukaa chini wakule polepole, wakule vizuri, wanawake wanaanza kunyanyasa wanaume.
We use innovative digital technology to provide free legal information, which can empower people to create their own legal solutions for their justice needs. So basically, we provide the free legal information using digital technology. People are able to then access that information and use it to then tailor the information to specific to their problems, to their needs, and then create solutions for themselves.